For you to make it in life,
Unajua ya kwamba ili wewe ufaulu katika maisha unamhitaji Mungu
you need God and you need man.
damu.
If you are not in good relationship with the people,
Kama hauna uhusiano mzuri na watu,
even God can grant it to you,
hata Mungu anaweza peana.
but the man can stop it to access on your. Father, glorify yourself in our life.
Baba, jitukuze katika maisha yetu.
Without you, Lord, we can do nothing.
Bila wewe hatuwezi fanya lolote.
We surrender our life before you.
Tunaachilia maisha yetu kwako.
Commit everything we have tonight in your hand.
Tunakabidhi kila tulicho nacho kwa mikono yako.
We pray that the Spirit of God will have an access in our life today
Tunaomba kwamba Roho wa Bwana atakuwa na nafasi ndani ya maisha yetu mchana leo.
and reveal, speak to us, and strengthen our life.
Afichue na akanene nasi na kutia maisha yetu nguvu.
In Jesus' name we pray.
Katika jina la Yesu tunaomba.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Let's sit in the presence of God.
Tuketi uweponi mwa Bwana.
Today is a different day.
Leo ni siku tofauti,
It's a Wednesday that we are starting a new chapter.
ni Jumatano na tunaanza mkurasa mpya.
And I believe that the Lord is going to help us
Naamini Mungu anaenda kutusaidia
because we are down there on the mountain.
kwa sababu tuko chini pale milimani.
And we want to start climbing the mountain.
Tunataka kuanza kupanda mlima.
So our prayer will not be, God, remove the mountain.
Maombi haitakuwa Mungu toa milima.
Our prayer will be, God, strengthen our life so that we can climb the mountain.
Ombi letu litakuwa Mungu tutie nguvu ili tuweze kukwea mlima.
Amen.
Amina.
So I want us to pray that the Lord will strengthen our life so that we can climb this mountain.
Nataka tuombe ya kwamba Mungu atatutia nguvu ili tuweze kupanda milima.
This mountain is scheduled to be climbed for 21 days.
Mlima huu umewekwa tukwee siku 21.
Within these 21 days, we need a God's strength.
Ndani ya siku 21 tunahitaji nguvu za Mungu.
We need God's power.
Tunahitaji nguvu za Mungu.
We need God's direction
Tunahitaji mwelekeo wa Mungu
so that we'll be able to be on the top of the mountain at the end of 21 days.
ili tuweze kuwa juu ya mlima baada ya siku 21.
On that top of the mountain, there will be a lot of benefit.
Hapo juu ya mlima kutakuwa na manufaa mengi.
Even though climbing the mountain will be a challenge to many of us,
Hata kama kupanda mlima itakuwa changamoto kwa wengi wetu,
but it's not by mighty or by power, but by His Spirit.
lakini sio kwa nguvu zetu ama uwepo wetu, ni kwa Roho wake.
Let me hear somebody say amen.
Wacha mtu aseme amina.
Now, I will be studying with you some issues about fasting.
Nitasoma na nyinyi mambo mengine kuhusu kufunga,
And then we are going to combine and start also praying.
alafu tukuunganishe na kufunga pia. Kwanza kuomba.
Now, what is fasting?
Kufunga ni nini?
Now, fasting is a spiritual discipline
Kufunga ni hatua ya kiroho
according to the teaching of the Bible.
kulingana na mafunzo ya Biblia.
Jesus expects us or his followers to fast.
Yesu anatutarajia sisi wafuasi wake tukafunge.
And he said that when they fast,
Na akasema kama wanafunga
they have a reward from God.
wana baraka kutoka kwa Mungu.
Fasting according, you have changed, eh? Why is it drying? Fasting according to God's will
Kufunga kulingana na mapenzi ya Mungu
it means you have to volunteer yourself to reduce some things
inamaanisha inafaa ujiachilie peke yako, upunguze mambo mengine
or eliminate some things in your life like food
ama uondoe mambo mengine kutoka maishani mwako kama chakula,
because of the spiritual purpose.
kwa sababu ya kiroho.
In Matthew 6, verse 16 to 18,
Kwa Mathayo 6:16 hadi 18,
I want us to read those two verses.
nataka tusome mistari hizo mbili.
When you give up eating, don't put on a sad face
Kama mmeacha kula, usikunje sura
like the way the Pharisees or hypocrites are doing.
kama Wafarisayo wanafanya, wale wanafiki,
Because they make their faces look sad
kwa sababu wanafanya nyuso zao zinakaa za huzuni,
to show people that they are giving up food.
kuonyesha watu ya kwamba hawakuli.
So Jesus says, I tell you, if anyone do this,
Yesu anasema, naambia kama mtu anafanya hivi,
already they have received their reward.
wameshapata baraka zao.
So when you give up eating,
Kama unaacha kula,
he said, comb your hair,
anasema tengeneza nywele, osha uso,
wash your face, that people would not know that you are abstaining from food.
ili watu wasione ya kwamba haukuli.
But let your Father which is in heaven only be aware.
Wacha Mungu aliye juu pekee ndiye ajue,
And the God who sees in the secret, he shall reward you.
na Mungu anayeona kwa siri atakutunuku.
God who knows what is done in the secret,
Mungu anayejua kinachofanywa kwenye siri atakupa tunuku, mazawadi.
he will give you a reward. That is explanation in the book of Matthew,
Hiyo ndiyo maelezo katika kitabu cha Mathayo
chapter 6, verse 16 to 18.
mlango wa 6 mstari wa 16 hadi 18.
So fasting is abstaining from physical things to position yourself for spiritual dimensions.
Kufunga ni kuachilia kuacha kwa vitu vya asili ili ujiweke kwenye vitu vya kiroho.
Now, if you are fasting and you are not declining from other things,
Kama unafunga na uachi mambo mengine,
it means you are not fasting.
inamaanisha ufungi.
Fasting is a sacrificial act.
Kufunga ni kujinyima.
So when you sacrifice something, you don't expect that thing to be with you again.
Unapojinyima kitu, hautarajii hicho kitu kiwe na wewe tena.
So fasting that we do from today, we expect to bring a reward in our life.
Kufunga ambayo tunafunga kuanzia leo, tunatarajia ilete baraka kwetu.
We don't want just to suffer ourselves.
Hatutaki kuumiza tu mwili,
We don't want to torture ourselves.
hatutaki kuumiza mwili.
We want to do something that will give us a reward.
Tunataka tufanye kitu ambacho kitatutunuku.
Amen.
Amina.
So, when you say you are fasting, I will ask you something, a question.
Kama unasema unafunga, nitakuuliza kitu.
What have you sacrificed
Umejinyima nini
for you to call it a fast?
ili uliite kufunga?
Because it's a sacrificial act.
Kwa sababu ni hali ya kujinyima.
Amen.
Amina.
So you must decline some things,
Lazima uachilie mambo mengine, ukatae mambo mengine, ujinyime mambo mengine,
reject some things, deny some things, remove yourself from some things
ujiondolee kwa vitu vingine,
to commit yourself to a spiritual dimension.
ujiachilie kwa ile hali ya kiroho.
Are we together?
Tuko pamoja?
Now I want also to talk to you about why are we fasting?
Nataka pia kuongea na sisi kuhusu kwa nini tunafunga.
We must have a reason why we fast.
Lazima tuwe na sababu ya kwamba tunafunga.
But why do we fast?
Na kwa nini tunafunga?
Now, there are many reasons, many, many good reasons why we fast.
Sasa kuna sababu nyingi nzuri kwa nini tunafunga.
We fast because of our health benefits.
Tunafunga kwa sababu ya manufaa ya kiafya.
However, this program that we have for 21 days,
Hata hivyo, hali hii ambayo tuko nayo siku 21,
we are looking into the spiritual campaign that we have
Tunaangalia katika kampeni ya kiroho ambayo tuko nayo,
the activities ahead of us,
mambo ambayo tuko nayo mbele yetu,
what the Lord wants to entrust us with,
yenye Mungu anataka kuweka mikononi mwetu
so that we can be able to handle them.
ili tuweze kuyashikilia.
So our 21 fasting days we start today,
Siku zetu 21 ya kufunga tunayoanza leo
purposely is dedicated to be a preparation for what is ahead.
imewekwa ili kujiandaa kwa mambo ambayo yako mbeleni mwetu.
It's a preparation for the new year.
Ni maandalizi ya mwaka mpya.
Amen.
Amen.
This is a month of January, so January is a foundation month.
Hii ni mwezi ya Januari. Januari ni mwezi ya msingi.
And therefore we have to prepare that's a foundation to handle what the Lord wants to release in our life this year.
Na kwa hivyo lazima tujiandae misingi kwa yale ambayo Mungu anataka kuachilia katika maisha yetu.
Are we together?
Tuko pamoja.
So we fast because of many reasons, but we package together as because of preparation.
Sasa tunafunga kwa sababu ya sababu nyingi, lakini tumeleta pamoja kwa ajili ya kujiandaa.
So we are fasting as a preparation because of what the Lord wants to do.
Tunajiandaa kwa ajili ya kujiandaa, tunafunga kwa ajili ya kujiandaa kwa mambo ambayo Mungu anataka tufanye.
Fasting is always connected with a prayer.
Kufunga imeshikana na maombi.
The Bible says in the book of Acts chapter 13 and verse 2 to 3,
Biblia inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume 13,
while they were worshiping the Lord and fasting,
walipokuwa wakiomba wakimwabudu Mungu na kufunga,
the Holy Spirit said,
Roho Mtakatifu akasema,
set apart for me Barnabas and Saul for the work which I have called them to do.
watenge Barnaba na Saulo kwa kazi ambayo nimewaita wafanye.
So after they have fasted and prayed,
So baada ya kufunga na kuomba,
they placed their hand on them and set them off.
wakaweka mikono yako juu yao mara ya pili.
So here we find it was not just fasting.
Tunapata hii kwa tu kufunga pekee.
It was fasting and praying.
Ilikuwa kufunga na kuomba.
There are some things I said in my video.
Kuna mambo mengi nilisema katika video yangu.
When you are fasting, there are things you have to avoid.
Unapofunga kuna mambo inabidi uache.
You should not fast without prayer.
Haustahili ufunge bila maombi.
So avoid fasting without prayer.
Usifunge bila maombi.
When you fast, you have to pray.
Unapofunga lazima uombe.
It will give you the spiritual strength.
Itakupatia nguvu ya kiroho.
Fasting without prayer cannot give you power.
Kufunga bila maombi haiwezi kupa nguvu.
You need to fast and pray.
Unahitaji kufunga na kuomba.
So the Bible said they were fasting and praying
Biblia inasema walikuwa wanafunga na wakiomba.
in Acts 13 verse 2 and 3.
Katika Matendo ya Mitume 13.
Hallelujah.
Haleluya.
Fasting demonstrates the depth of your desire
Kufunga inaonyesha chini ya matumaini yako.
when you are praying for something.
Unapoombea kitu
It shows you that you are serious enough
inaonyesha kwamba wewe umemaanisha
about your prayer request.
kwa maombi unayoomba.
Hallelujah.
Haleluya.
It's a sign that you are paying the price for your prayer.
Inaonyesha kwamba umelipia gharama maombi yako.
God honors deep desires. God honors deep desires.
Mungu anainua sana matumaini ya ndani ya moyo.
He respects deep desires.
Anainua matumaini ya mtu sana. Anaheshimu matumaini ya ndani.
Yeah, he respected deep desires
Anaheshimu matamanio ya mtu ya ndani
and the praying of faith.
na maombi ya imani.
In Joel chapter 1 verse 14,
Katika Yohana 1:14, katika Yoeli 1:14,
Joel chapter 1, declare a holy fast,
tangaza kufunga iliyo takatifu.
call a sacred assembly,
Ita mkusanyiko iliyo
summon the elders and who lives in the land
wakusanya wazee wanaoishi kwenye nchi, kwenye nyumba ya Mungu Bwana wako,
to the house of the Lord your God, and cry out to the Lord.
na mlilie Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
You see, God want, he say, he speaking this word at the time of Joel.
Naona Mungu anaongea kwa neno lako wakati wa Yoeli.
He said, gather people, gather assembly,
Anasema mkusanye watu
and declare a fasting.
na mtangaze kufunga.
So fasting is acceptable in the will of God, but you have to fast and pray.
Kufunga imekubalika katika mapenzi ya Bwana, lakini lazima ufunge ukiomba.
In Joel 2:12,
Yoeli 2:12
it says, even now declare the Lord, return to me with all your heart,
anasema hata sasa atangaza Bwana, rudini kwangu na mioyo yenu yote
with the fasting and weeping and mourning.
na kufunga na machozi na kulia.
So fasting will help us to return to the Lord.
Kufunga inatusaidia kurudi kwa Bwana.
When you fast, the physical body
Unapofunga asili ya mwili
loses the strength,
inapoteza nguvu,
but a spiritual body gains more strength.
lakini mwili ya kiroho inapata nguvu.
There is what we call the willpower of a man.
Kuna chenye tunafanya nguvu ya mapenzi ya binadamu.
Fasting will strengthen your willpower
Kufunga inatia nguvu ile mapenzi ya nguvu ya binadamu
so that you can obey the right thing.
ili uweze kutii maandiko.
Hallelujah.
Hallelujah.
Obedience is a key to the blessing of the Lord.
Kutii ni muhimu kwa baraka za Mungu.
So number 3, fasting releases God's supernatural power.
Namba ya tatu, kufunga inaachilia nguvu za Mungu za kiroho.
It is a tool we can use when there is a position to God, or we want to position ourselves to the God's will.
Ni chombo tunaweza tumia tukitaka kujiweka sawa kwenye mapenzi ya Mungu.
Because Satan likes to cause divisions,
Kwa sababu shetani anapenda kuleta mtengano, kukata tamaa na kushindwa, na msongamano na mawazo.
discouragement, and defeat, depression, and doubt among the people. But united prayers and fasting always will be used of God to deal decisions below against the enemy.
Lakini maombi ya pamoja na kufunga huwa inatumika na Mungu kufanya kuangamiza mapenzi ya shetani,
Like Ezra 8:23.
kama Ezra 8:23.
So we fasted and prayed about this concern,
Sasa tulifunga na tukaomba kuhusu mambo haya na akasikiza.
and he listened. It doesn't mean that we are fasting so that God can hear our prayer,
Haimaanishi ya kwamba tunafunga ili Mungu asikize maombi yetu,
but we are fasting to position ourselves
lakini tunafunga ili tujiweke sawa,
to be in the position where we can do the mind of God.
tuweke kuwe katika hali ambayo tunaweza fanya mapenzi ya Mungu.
So we don't fast for God to hear us.
Hatufungi ili Mungu atusikize.
We fast so that we can hear God.
Tunafunga ili Mungu atusikize, ili tusikize Mungu.
So we don't fast so that God can do it.
Hatufungi ili Mungu afanye,
We fast so that we can do the will of God.
tunafunga ili tufanye mapenzi ya Mungu.
You know, when you are into prayer and fasting,
Unajua kama uko katika hali ya kuomba na kufunga,
you will sense that you are losing more attention to the things of the world.
utahisi ya kwamba unapoteza mtazamo wako kwa vitu vya dunia.
And your heart begins to desire the will of God to be done in your life.
Moyo wako unaanza kutamani mapenzi ya Mungu itendeke katika maisha yako.
You feel that your heart begins to long for the things of the Spirit.
Unahisi moyo wako unaanza kutamani sana vitu vya kiroho.
So fasting draws your heart towards God
Sasa kufunga inaturudisha kwa Mungu.
and disconnect all the feelings of the flesh, the connection of the flesh.
Inatutenganisha na mahisia za mwili.
In Isaiah 58 and verse 6,
Isaya 58 mlango mstari wa 6.
the Lord says, is it not this kind of fasting I have chosen?
Mungu anasema, je, hii sio saumu niliyochagua?
To loose the chains of unjust and untie the cords of the yoke,
Kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira,
to set the oppressed free
kuacha huru walioonewa,
and break every yoke.
na kwamba mvunje kila nira.
These are the purpose why we fast.
Haya ndiyo sababu ya kufunga.
It is the reason why we are fasting.
Ndiyo sababu ya kwamba tunafunga.
Hallelujah.
Hallelujah.
So we are not fasting so that God can hear us,
Hatufungi ili Mungu atusikize.
but we are fasting so that we can hear God.
Tunafunga ili tuweze kusikiza Mungu.
The Lord speaks to us every day, but we can't perceive or understand his voice because we are distracted with many voices in the world.
Mungu anaongea na sisi kila siku, lakini hatuwezi elewa sauti yake kwa sababu sauti nyingi zimetutoa hapo.
But when we fast, we kill the limit, we limit all the sounds of the other different places in the world.
Lakini tunapofunga tunaziba sauti zingine za kutoka mahali kwingi kwingi duniani
And we shine our attention, spiritual ears, to the voice of God.
na tunaweka masikio yetu kwenye mambo ya Mungu.
So fasting draws us towards the voice of God.
Kufunga inatuleta katika Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
So let's share the importance of fasting.
Tuweze kutazama umuhimu wa kufunga.
Because in the Bible, fasting immediately before the major victories, you have to fast.
Kwa sababu kwa Biblia kabla ya Kabla ya ushujaa mkubwa,
Yeah, major victories occurred in the Bible. People fasted.
kabla ya ushujaa mkubwa kwenye Biblia watu walifunga.
Miracles and answers to prayers.
Miujiza na maombi yaliyojibiwa.
So fasting prepares people for blessing.
Kufunga inatuandaa kwa mabaraka.
Hallelujah.
Haleluya.
So if we want to see the blessing of the Lord this year, we have to fast.
Tukitaka kuona baraka za Mungu mwaka huu inabidi tufunge.
We have to fast.
Lazima tufunge.
It's a culture of the kingdom of God.
Ni hali katika ufalme wa Mungu.
It's not something that the Lord asks if you can.
Sio kitu ambayo Mungu anauliza kama unaweza.
He expects everybody who is in Christ to demonstrate this habit.
Anatarajia kila mtu aliye kwenye Kristo akionyesha matendo haya.
It's a lifestyle.
Ni hali ya maisha.
So what are the importance of fasting?
Umuhimu wa kufunga.
Moses fasted before he received the Ten Commandments.
Musa alifunga kabla ya kupokea amri 10.
So if you want to receive the voice of God and obey the instruction of the Lord and hear the instruction of the Lord, fasting is mandatory.
Ukitaka kupokea sauti ya Bwana na utii amri za Mungu na usikize amri za Mungu, kufunga ni lazima.
Fasting is compulsory.
Kufunga ni lazima.
Moses was there with the Lord according to Exodus 34.
Musa alikuwa hapo na Mungu kulingana na Kutoka 34.
The Bible says 40 days and 40 nights
Biblia inasema siku 40 na usiku 40
without eating bread or drinking water.
bila kula mkate ama kunywa maji.
And he wrote on the tablet the words of the covenant.
Na akaandika maneno ya agano,
And that is what is called the Ten Commandments.
ndio inayoitwa amri 10.
You cannot write a spiritual information or document any spiritual knowledge on the paper.
Huwezi andika maarifa ya kiroho ama uweke kwenye karatasi,
And that paper help anybody that read if you are not prepared yourself in the eyes of God.
na hiyo karatasi saidie mtu anayesoma kama hukujiandaa mbele za Mungu.
To write spiritual direction, information for spiritual direction,
Kuandika maelekezo ya kiroho
you have to prepare spiritually.
lazima ujiandae kwenye kiroho.
That's why you see the Bible becomes a challenge to many people.
Ndio maana unaona Biblia inakuwa ngumu kwa watu wengi.
They read it, but understanding becomes a problem
Wanasoma na kuelewa inakuwa shida.
because it was not written with mere people.
Kwa sababu haikuandikwa na watu wa kawaida.
It was written with the people who are full of the Holy Spirit, inspired by the breath of God.
Iliandikwa na watu waliojazwa Roho Mtakatifu, waliojazwa na hewa ya Mungu.
So if you are inspired with the breath of God and you are longing for the things of God, that's why you see always you have the Bible.
Kama umejazwa na hewa ya Mungu na unatamani vitu vya Mungu, ndio unapata kila mara uko na Biblia.
Always you read the Bible.
Kila mara unasoma Biblia.
Because your spirit in you is leading you to the Word of God.
Kwa sababu roho iliyo kwako inatuongoza.
The food of the Spirit you have is His Word.
Chakula ya roho uliyo nayo ni neno lake.
So Moses wrote, prepare himself before he received the Ten Commandments.
Musa akajiandaa kabla hajapokea amri 10.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, the Israelites fasted before miracles took place victoriously.
Waisraeli walifunga kabla ya kupata mashujaa.
Second Chronicles 20, verse 2 to 3.
Kumbukumbu la Torati 20 mstari wa
Some men came and told Jehoshaphat,
wanaume wengine wakuja akamwambia Jehoshaphat
a vast army is coming against you from Edom, from the other side of the sea.
kutoka upande mwingine wa ziwa
It is already in Hazazon Tamar.
wamefika Hazazon Tamar hapo Gedi.
That is Gedi. Alarmed, Jehoshaphat resolved to acquire of the Lord,
Jehoshaphat akaamua kumtafuta Mungu,
and he proclaimed a fast for all of Judah.
akatangaza kufunga kwa Juda mzima.
He was a king of Judah.
Alikuwa mfalme wa Yuda.
When he was announced, he was informed, the enemies are coming against him.
Alipoambiwa maadui wanakuja,
They have surrounded everywhere.
wamezingira kila pahali,
He now summoned the people together and proclaimed a fasting.
akawaita watu pamoja, akatangaza kufunga.
So that is a preparation to find the direction of the Lord.
Hiyo ni maandalizi kupata mwelekeo wa Mungu.
Lord, we have enemies.
Mungu, tuko na maadui, hatujui tufanye nini, wacha tusikize mwelekeo wako.
We don't know what to do. Let us hear your direction. So they fasted because they wanted to hear the direction of the Lord.
Wakafunga kwa sababu walikuwa wanataka kupata mwelekeo wa Mungu.
They wanted to hear what the Lord will say.
Walitaka kusikiza Mungu anasema nini.
And that is why the Spirit of the Lord came to Asa.
Na ndio maana Roho wa Mungu kakuja kwenye Asa.
And then Asa came to this priest, the king and told Jehoshaphat,
Asa kuja kwa Mfalme Jehoshaphat akamwambia asubuhi na mapema, amka na uende, kwa sababu Mungu anaenda kupigana vita vyako.
early in the morning, rose up and go, for the Lord is going to fight your battle. The Spirit of the Lord came to this prophet and he gave him the word for the king.
Roho ya Mungu ikaja juu ya huyu nabii ikampatia maneno ya mfalme.
But remember, the king was into preparation to hear the voice of the Lord.
Akumbuka mfalme alikuwa kwenye maandalizi kusikiza sauti ya Bwana.
Before you get victory, spiritual victory, you need a preparation of spirit of prayer and fasting.
Kabla hujapata ushujaa wa kiroho unahitaji maandalizi ya kuomba na kufunga.
It is not only the weapon, but it's part of the preparation that will give you victory.
Sio silaha tu, ni mojawapo ya maandalizi ambayo itakupa.
The devil also fasts.
Shetani pia anafunga, mapepo yanafunga, nao wanafunga pia.
Demons fast. And they also pray. So who are you?
Sasa wewe ni nani?
Just a mere mortal body
Binadamu tu mwenye mwili nayokufa.
that you need to pray and fast for us to get a spiritual strength.
Unastahili kuomba na kufunga ili tuweze kupata nguvu za kiroho.
Daniel fasted in order to receive guidance from God.
Danieli alifunga ili apate mwelekeo kutoka kwa Mungu.
All these things I'm mentioning from the Bible.
Haya maneno nayo sema kutoka kwa Biblia.
I am giving examples in the book of Daniel 9 verse 3.
Na peana mfano kwenye kitabu cha Danieli 9 mstari wa 3.
So the Bible says, so I turned to the Lord God and pleaded with him
Sasa nikamgeukia Mungu Bwana nikamsihi
in prayer and petition, in fasting and in sackcloth and in ashes.
kwa maombi, kufunga na kuvaa na kwenye vumbi.
While I was still in prayer, Gabriel, the man I had seen in the earlier vision,
Kama bado nilipokuwa kwenye maombi, Gabriel mwanaume niliyemuona kitambo
he came to me in swift flight about the time of the evening sacrifice.
akaja mbio wakati asubuhi, wakati wa jioni, wakati wa sadaka ya jioni.
How many of you know the evening sacrifice time?
Wangapi wanajua wakati wa sadaka ya jioni?
Are we together? Do you know the evening time of sacrifice?
Unajua jioni saa ya dhabihu,
Now, the evening sacrifice time
saa ya jioni ya dhabihu
is 3 p.m.
ni saa 9 jioni.
Somebody say 3 p.m.
Sema saa 9 jioni.
That is the evening sacrifice time.
Hiyo ndio saa ya jioni.
3 p.m. is not a time of prayer.
Saa 9 jioni sio saa ya maombi.
3 p.m. is a time of sacrifice.
Sio saa ya maombi, ni saa ya kutoa dhabihu.
Amen?
Amina.
Please understand these are secret. Oh.
Elewa hizi ni siri.
People think that you can just pray any prayer, anyhow, anyway, any day, any time.
Watu wengi wanadhani unaweza omba tu mambo yoyote kila wakati, kila siku.
And that's why you see we do many things to Christianity, but we don't get result.
Ndio maana unaona tunafanya mambo mengi kwenye Kristo na tupati matokeo.
Because we don't value instructions.
Kwa sababu hatushikilii maanani matangazo.
3 p.m.
Saa 9
is a time of sacrifice.
ni saa ya kutoa dhabihu, sio saa ya maombi.
It's not a time of prayer. 3 p.m.
Saa 9.
So learn that.
Sasa jifunze hiyo.
Especially those of you that want to be strong, the things of God.
Sana sana wale wanataka kuwa wamekomaa kwenye vitu vya Mungu.
There are things that we call common things that every religious person will do.
Kuna vitu tunaita vitu vya kawaida ambavyo kila mtu wa kiroho anaweza fanya.
But those of you who get a special grace from God,
Lakini wale wanaopata neema muhimu, wanaoitwa wale waliokoka,
those are called born again people. You must learn to go deep
lazima ujifunze kwenda ndani
and practice the things of the secret so that you can be able to get result.
na ufanye haya mambo ya siri ili uweze kupata matokeo.
Are we together?
Tuko pamoja.
Like you can see everybody is waking up early in the morning. I wake up in the morning, I pray.
Unaweza ona watu wanaamka asubuhi wanasema anaamka asubuhi naomba.
Okay, it depends on the condition of your life, the way you live, environment, like that.
Inalingana na jinsi ambavyo unavyoishi mazingira, lakini saa nzuri ni katikati ya usiku, usiku wa manane.
But the best time is midnight. The hours of midnight are very important.
Masaa ya katikati ya usiku ni muhimu.
Now let me again reveal to you something.
Wacha nikuonyeshe siri nyingine.
12 a.m.
Saa 6 usiku
is the highest.
ndio saa juu.
Is the highest.
Ndio saa ya juu.
You see, when you pray 12 a.m.,
Unaona unapoomba saa 6,
the way it goes to 1, to 2, to 3 a.m.
unavyoenda saa 7, saa 8, saa 9 asubuhi,
is the way the strength of prayer goes down.
ndivyo nguvu ya maombi inapungua.
So those people that always depend on praying around 5 in the morning,
Wale wanaotegemea maombi kupita kutoka saa 5, saa 11 asubuhi,
and you want to see miracles, you want to do business, you want to see God bringing people in your business.
unataka kuona miujiza, unataka kufanya biashara, unataka kuona watu wakikuja,
And that is how you pray.
na hivyo ndivyo unavyoomba, hautaona.
You will not see it. There is what we call special grace.
Kuna kitu naita Neema maalum
and there is a common grace.
na kuna neema ya kawaida.
A special grace is given to special people.
Neema maalum inapeanwa kwa watu maalum.
There is a price you have to pay.
Kuna gharama lazima ulipe.
You must do things that are special.
Lazima ufanye mambo maalum.
Like if people are giving an offering 100, you give 500, 1,000, 500, 1,000.
Kama watu wanapeana sadaka ya 100, unapeana 500, 1000, 500, 1000.
And you also, you don't have money.
Na hata wewe hauna pesa.
You just discipline yourself that you must sacrifice everything you do.
Unaamua tu lazima ujinyime kwa kila kitu ambacho unakifanya.
If you do anything special in the house of God,
Ukifanya kila kitu maalum kwenye nyumba ya Mungu,
you yourself, you become special to God.
wewe pia utakuwa mtu maalum kwa Mungu.
You become special.
Unakuwa maalum.
Your prayer becomes special.
Maombi yako yanakuwa maalum.
Your fasting is special.
Maombi yako ni maalum.
Your giving is special.
Kutoa kwako pia ni maalum.
Everything about you becomes special.
Kila kitu kutoka kwako ni maalum.
And God will release a special grace to walk with you.
Na Mungu ataacha neema maalum ikutembee na wewe.
Yes, it's very important.
Ni muhimu.
And it's a personal decision.
Na ni maamuzi ya mtu binafsi.
You don't have to wait people to decide.
Si lazima ungoje watu ili waamue.
Everybody is fighting their own fight.
Kila mtu anapigana vita vyake.
Make your own decision.
Fanya maamuzi yako.
We have opened ourselves 21 days for prayer and fasting.
Tumejifungua siku 21 kwa kuomba na kufunga.
We have put before the church.
Tumeweka mbele ya kanisa.
But we are not forcing anybody.
Na hatulazimishi mtu.
It is for a decision and willing heart.
Ni maamuzi na mtu anayeamua.
There are different levels of fasting.
Kuna hatua tofauti ya maombi
And there are different types of fasting.
na kuna aina tofauti ya maombi ya kufunga.
So you choose that which you feel, I am comfortable with this one.
Unapochagua ile ambayo unahisi uko sawa nayo,
You have to choose.
unaamua.
Amen.
Amen.
So midnight is the highest.
Katikati ya usiku ndio saa ya juu.
You see,
Unaona
Jesus died what time?
Yesu alikufa saa ngapi?
Who can tell me?
Na anaweza niambia?
What was the time? 3 o'clock. But you didn't finish it well.
Saa 9.
3 o'clock. Put it clear. 3 p.m.
Saa 9 ya jioni.
Now, how does the Bible call the death of Jesus? The Bible calls it,
Biblia inahitaji kifo cha Mungu, cha Kristo.
it's a sacrifice.
Ni sadaka.
He said, the Bible says he sacrificed his life on the cross.
Alitoa maisha yake kama sadaka kwenye msalaba.
The cross was an altar of sacrifice.
Msalaba ilikuwa madhabahu ya sadaka.
Sacrifice.
Msalaba ilikuwa dhabihu ya madhabahu ya dhabihu.
You got it now. The altar of sacrifice was the cross.
Madhabahu ya dhabihu ilikuwa msalaba.
He himself was a sacrifice put on that cross.
Yeye alikuwa dhabihu iliyowekwa hapo msalabani.
And when he was there from noon, he's there. You know, they put this man around 3 a.m., 9 a.m.
Walimweka karibu saa 9.
in the morning.
Saa 9 asubuhi. Saa 3 asubuhi.
9 a.m. is when they put him on the cross.
Walimweka msalabani saa 3 asubuhi.
Do you know that?
Unajua hiyo?
They put him there, they struggle, they spit on him, they do many things.
Walimweka wakang'ang'ana na yeye, wakamtupishia mawe, wakamfanyia mambo mengi.
At midday,
Mchana
they waited to see if he can die.
walingoja waone kama atakufa.
They now took his clothes, begin to vote
Wakachukua nguo zake, wakaanza kugawa kama bado alikuwa msalabani.
while he was on the cross. So he didn't die.
Hakufa.
You know, Jesus was not killed.
Yesu hakuuliwa.
Jesus died himself.
Yesu alikufa peke yake.
He had power to die.
Alikuwa na nguvu ya kufa
And he had power to come back to life himself.
na alikuwa na nguvu ya kurudi kwenye uzima peke yake.
If you go deep, you will understand that.
Unapoenda ndani utaelewa.
In another scripture, he says, I have power to lay my life down
Kwenye maandiko fulani nasema nina nguvu ya kukufa na nina uwezo wa kuichagua yeye mwenyewe.
and to pick it to myself. He himself. So when he saw people looking at him, spitting on him, laughing at him,
Alipoona watu wakimchekelea, wakimtemea mate,
the time of sacrifice came in.
wakati wa dhabihu ilifika.
Everything that happened, happened.
Kila kitu kilichotendeka kilitendeka.
The sun looked at him and said, no, I cannot survive this.
Jua ikamwona ikasema, hapana, siwezi vumilia.
From midday, he ran away.
Kutoka saa 6 ilikimbia,
He hid himself.
ikajificha.
I cannot shine upon the King of Kings
Siwezi toa mwangaza juu ya mfalme wa wafalme kama yuko kwenye dhabihu.
when he's on the sacrifice cross. Okay? He ran away.
Ilikimbia.
The earth, which is the element, the motherland, shook everywhere.
Dunia ilitetemeka kila pahali.
The graves open.
Makaburi kafunguka.
That man has touched that thing, this mic. You have spoiled it. It was going on well. There is a place you have touched. If you return it where it was, it will be a blessing. Everything shook.
Kila kitu ilitetemeka.
3 p.m. He said, Father, in your hand,
Saa 9 jioni akasema, Mungu, mikononi mwako
I put my spirit.
naachilia roho yangu.
That's a sacrifice.
Hiyo ndio dhabihu.
In the olden days,
Siku za kitambo
there was a man called Elijah.
kulikuwa mtu aliyeitwa Eliya.
When he saw what Ahab was doing at that time,
Alipoona mambo mfalme Ahabu alipokuwa anafanya wakati huo,
he called the prophets of Ahab.
akaita wanabii wa Ahabu.
Is he Ahab or what? Am I right?
Yes.
He called the prophets of Ahab.
Akaita wanabii wa Ahabu.
And he told those prophets, call on your God,
Akawaambia manabii hao, muite Mungu wenu, nitaita Mungu wangu.
and I will call my God. And the Bible said they prepared their own sacrifice.
Biblia inasema walitengeneza dhabihu zao tofauti kutoka asubuhi.
From morning, they tried to call on their God.
Walijaribu kumuita Mungu wao, hakujibu.
He never answered. From morning until they cut themselves.
Kutoka asubuhi mpaka wakajikata.
They are not able to see God responding to them.
Hawakumuona Mungu wao akiwajibu.
He sat somewhere.
Wakakaa pahali.
The prophet sat somewhere and began to mock them.
Nabii Eliya akakaa pahali. Akaanza kuwachekelea.
He said, maybe he's from journey.
Akamwambia saa zingine ametoka safarini, amechoka.
He's tired. Raise your voice.
Inueni sauti.
Maybe he's sleeping.
Saa zingine analala.
That's what the prophet was saying.
Ndio nabii alikuwa anasema.
He didn't answer.
Hakujibu bado.
Finally, the Bible says, and the hour of sacrifice,
Mwishowe Biblia inasema kwa wakati wa dhabihu ilipofika, ilipokuwa saa 9 jioni,
when it came in, that was 3 p.m. Elijah now told them, now it is enough.
Eliya akawaambia, sasa imetosha, ni wakati wangu,
It's my turn. Allow me now to build the altar.
mniache nijenge dhabihu, nijenge madhabahu.
And he positioned the altar
Akatengeneza madhabahu
at the time of sacrifice.
wakati wa dhabihu.
When he called on his God, he answered immediately by fire.
Alipoita Mungu wake akajibu mara hiyo hiyo na moto.
That's the time sacrifice of Elijah was taken by God.
Hiyo ndio wakati dhabihu ya Elijah ilitukuliwa na Mungu.
That's the hour of sacrifice.
Ndio wakati wa dhabihu.
Do you know the reason why Acts chapter 3 and from verse 1, Peter and John were going by that time?
Unajua kwa nini
It was a time of sacrifice.
ilikuwa wakati wa dhabihu?
So they were going in the temple
Walikuwa wanaenda hekaluni wakati huo.
that particular time. So I have helped you.
Sasa nimekusaidia.
Nehemiah fasted before beginning a major building project.
Nehemia alifunga kabla ya kuanza kujenga kuu.
Daniel fasted before receiving guidance from God.
Danieli alifunga kabla ya kupata mwelekeo wa Mungu.
Moses fasted before writing the Ten Commandments.
Musa alifunga kabla hajaandika amri 10.
Israelites fasted before receiving victory.
Waisraeli walifunga kabla ya kupata ushindi.
You have to fast before you receive the blessing of this year.
Lazima ufunge kabla hujapata baraka za mwaka huu.
There is something that this January I'm going to lead you to write
Kuna kitu Januari hii nitakuongoza uandike,
while we are into this program of prayer and fasting.
kama tuko ndani hii ya mpango ya kufunga na kuomba.
Those of you that start today, you are here.
Wale ambao wameanza leo mko hapa,
I will give you an assignment
nitawapatia kazi.
to go and write one need.
Enda uandike hitaji moja,
One major need. Major.
hitaji moja kuu,
Okay? Just one.
moja tu.
I know you have many, many, but just one.
Najua uko na mengi, moja tu.
You see, I'm teaching you things that are working in my life.
Nawafunza mambo ambayo yanafanya katika maisha yangu.
When it works for me, it becomes a gospel.
Inapofanya katika maisha yangu inakuwa injili.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
The gospel is a practical life.
Injili ni maisha ya matendo.
Yes, it's a practical lifestyle of a preacher.
Ni maisha ya matendo ya mhubiri.
It's not the Bible reading, it's a practical life.
Sio Biblia, sio masomo ya Biblia, ni maisha ya mhubiri.
What you teach, it has to help you first.
Unachofunza lazima ikusaidie kwanza.
Then you know this one can help somebody else.
Ndio utajua hii inaweza saidia mwingine.
For us to have 100% that Jesus can resurrect the dead,
Ili tufike ile 100% kwamba Kristo anaweza fufua wafu,
we are not supposed to rely on what is written only.
hatustahili kutegemea yale yaliyoandikwa pekee.
We're supposed also, some of us, to die.
Wengine wetu pia inafaa wafe,
And we pray and God raise him.
na tuombe na Mungu awafufue.
And everybody know this person died in my presence.
Na kila mtu anajua huyo mtu alikufa.
Now you have confidence.
Sasa unaamini.
Honestly, you can even march to the mortuary
Mnaweza tembea hadi mochari
and tell people that this person can come back to life.
na mwambie watu ya kwamba huyu anaweza rudi kwenye maisha, anaweza ishi.
But this one that you people, you hear from the Bible,
Lakini yenye mnasikiza tu kutoka kwa Biblia, alifufua wafu, aliponya waliokuwa wanakosa nguvu, na haijawahi kutendekea.
he raised the dead, he healed the weak, it has never happened to you. It's 60% faith.
Ni 60% sio sawa.
Yes. Who is a witness?
Shahidi ni nani?
Act 1, verse 8.
Matendo ya Mitume 1:8, utapata nguvu Roho Mtakatifu atakapowajaza, watakuwa washahidi.
They shall receive power when the Holy Ghost come upon you, and you shall become a witness. A witness is somebody who has experienced something.
Shahidi ni mtu ambaye ameona kitu,
Not only rely on what they have seen or heard,
sio ategemee kile ambacho ameona ama amesikiza,
but they have also experienced it.
hata pia wameihisi.
That person becomes a witness.
Huyo mtu anakuwa shahidi.
Yes.
Yes.
Because it has happened to you.
Kwa sababu imekutendekea,
You yourself, you are a witness.
wewe ni shahidi,
You are a living testimony.
wewe ni ushuhuda unaoishi, ulio hai.
You are a living testimony.
Ushuhuda ulio hai.
Yeah? You are a living what? Testimony.
Ushuhuda ulio hai.
So, as the ordinary people,
Watu wa kitambo
they used to prepare themselves before they can embark in a major assignment.
walipokuwa wanajiandaa kabla hawajaenda kwa kazi kuu,
You also, you must follow the same.
nawe pia lazima ufuate hivyo.
In the book of Nehemiah 1 verse 4,
Kitabu cha Nehemia 1 mstari wa 4 anasema, niliposikia maneno haya
he said, when I heard these things, I sat down and wept.
nilikaa chini na kulia kwa siku fulani,
For some days, I mourned and fasted and prayed before God of heaven.
nililia na kufunga na nikaomba mbele za Mungu wa mbingu.
Nehemiah 1 verse 4.
Nehemia 1 mstari wa 4,
He fasted before he started a major project.
alifunga kabla hajaanza hiyo kazi kuu.
Hear God.
Sikiza Mungu.
Jesus said, anyone that want to start to build,
Mungu Kristo anasema kila mtu ambaye anataka kuanza kujenga
you sit down and you calculate the calculation. You do a calculation
lazima akae chini na apige hesabu kwamba ana uwezo wa kumaliza,
whether you will be able to finish or you want to embark on the war against your enemies.
ama unataka kuanza vita dhidi ya maadui, lazima ukae chini
You have to sit down and train yourself very well
na ujipange vizuri
and know the weapon your enemies are carrying.
na ujue ni silaha gani maadui wako wako nazo,
Yeah, the type of the enemies that are coming against you
aina ya maadui wanaokuja
before you start fighting them.
kabla hujaanza kupigana nao.
If you want to attack them, you have to prepare well.
Ukitaka kupigana nao lazima ujiandae vizuri.
Now, Jesus fasted during his victory over temptation.
Kristo alifunga wakati wa majaribu yake.
In Luke 4 verse 2,
Luka 4,
for 40 Wilderness days and night, he was tested by the devil.
Kwa siku 40 usiku na mchana alijaribiwa na shetani.
He ate nothing during those days.
Hakukula chochote wakati huo.
And when the time was up, he was hungry.
Na wakati ulipofika alikuwa na njaa.
It's a sign I want to teach you.
Ni jambo nataka niwafunze.
If you are dedicated yourself in prayer and fasting,
Kama unafunga na kuomba,
if you have dedicated yourself in prayer and fasting,
kama umeweka muda wako kwa kufunga na kuomba,
you have set your eyes into that dimension of prayer and fasting,
umeweka macho yako katika hiyo hali ya kufunga na kuomba,
you are not supposed to feel hungry.
haustahili uhisi njaa.
Are you listening?
Unasikiza?
If you feel like, can I eat? I am fasting.
Ukihisi ni kule, nafunga.
Can I eat? I'm fasting.
Nile, nafunga.
Break it and start eating.
Vunja na uanze kula.
It will not help you.
Haitakusaidia.
Yes, I'm giving you a secret. These are true.
Kweli, naambia siri ni ukweli.
When you set your heart, from tomorrow, I am going to start praying and fasting.
Utazamia moyoni ya kwamba kuanzia kesho naenda kuanza kufunga na kuomba, na unapoanza
And when you start, you begin to be tested.
utaanza kujaribiwa.
You feel like you want to eat.
Unahisi ya kwamba unataka kula,
You look at people if they are looking at you.
unaangalia watu kama wanakutazama,
You hide, you drink something or you eat something.
unajificha, unakunywa kitu ama unakula kitu, unapanguza mdomo.
Do not do that.
Usifanye hivyo.
God is the one that we are fasting before,
Mungu ndiye tunayefunga mbele zake, sio binadamu.
not human being. So be honest to yourself.
Kuwa mkweli kwako.
If you cannot fast, you want to eat, just eat.
Kama huwezi funga unataka kula, kula.
Now, me as your leader,
Mimi kama kiongozi wenu,
the secret revelation here.
siri ya ufunuo hapa,
If you are fasting and you feel you are tempted to eat,
kama unafunga na unahisi umejaribiwa kula,
break it and start eating.
vunja na uanze kula.
You will try another day.
Utajaribu siku nyingine,
He can't help you.
haitakusaidia.
It's true.
Ni ukweli.
When the time was up,
Wakati ulipofika alikuwa na njaa.
he was angry. When the time was up,
Wakati ulipokuwa umekwisha
good, he was hungry.
alikuwa na njaa.
But before the time expires,
Na kabla wakati huo uliisha,
you are not supposed to feel hungry.
haustahili uhisi njaa.
So if you feel hungry, it's a sign that the devil is winning you.
Kama unahisi njaa, inaonyesha kwamba shetani anakushinda.
Remember that spiritual things, they don't need a double-minded.
Kumbuka vitu vya kiroho havihitaji mtu anaye mawazo mawili.
Can I do it? I will not do it. Can I do it?
Nifanye, hapana nisifanye.
If you are in that, you can't get it.
Ukiwa hivyo huwezi pata.
So that is what Jesus did against the temptation.
Ndio Kristo alifanya alipokuwa anajaribiwa.
He prayed
Aliomba
so that he can win the temptation ahead of him.
ili akashinde majaribu iliyo mbele yake.
That was a temptation.
Kulikuwa na majaribu.
Now listen again.
Sikiza tena.
If you prepare to pray and fast,
Unapojiandaa kufunga na kuomba,
don't forget there is a temptation.
usisahau kuna jaribu.
There is a temptation.
Kuna jaribu.
It can even be the same manner, or temptation of eating.
Inaweza kuwa tu ni kama hiyo tu ya kula.
But yet your prayer will be accepted if you overcome it.
Maombi yako itakubalika kama umeishinda.
What you have to check, you don't have to be in a double-minded person.
Chenye lazima utafsirie, usiwe na mtu ambaye ana mawazo mawili.
Yeah, don't be in a valley of decision.
Usikuwe kwa mahali ya kuamua mawili.
Should I do it? Oh, no, I should not. Should I do it?
Nifanye nisifanye.
If your heart is in that, you will lose it.
Moyo wako kama uko hapo utaupoteza.
Those who are fasting Christians,
Wale ambao ni Wakristo,
they fasted because they were looking for decision making.
Wakristo wa mwanzo mwanzo walifunga kwa sababu walikuwa wanataka kufanya maamuzi.
If you want to make a decision in your life,
Ukitaka kufanya maamuzi katika maisha yako,
it's another good opportunity for you to fast.
ni fursa nzuri ya wewe kufunga.
Remember the reason why we are fasting. What I told you that we are fasting so that we can hear God.
Kumbuka sababu yetu kufunga, niliwaambia tunafunga ili tusikize Mungu.
Not God will hear us, no.
Sio Mungu atusikize, hapana.
But we should hear him.
Ili sisi tumsikize.
Amen.
Amen.
He's talking to you every day.
Anaongea nasi kila siku.
Everybody, every one of us.
Kila mmoja wetu.
The Lord is speaking to us.
Mungu anaongea nasi.
But we can't hear his voice because we are distracted with many voices in this life.
Lakini hatuwezi sikiza sauti yake kwa sababu akili yetu imechukuliwa na sauti tofauti duniani.
So fasting will help you to disconnect all these different type of voices
Kufunga itatusaidia ili tujitoe kwenye sauti tofauti, ili tuweke masikio yetu ya kiroho kumsikiza.
and draw your spiritual ears to hear him. When you pray and fasting, it becomes very easy to obey God's word.
Unapoomba na kufunga ni rahisi kutii neno la Mungu.
Yeah, it becomes very easy.
Inakuwa rahisi.
You don't struggle with it.
Haung'ang'ani nayo.
It doesn't become a burden.
Haikui mzigo.
Even the things of God doesn't become a burden.
Vitu vya Mungu havikui mzigo.
So prayer and fasting will help you to, it will enlighten your heart and expose your spirit towards the will of God.
Maombi na kufunga itafanya moyo wako na kuwa rahisi na kuweka roho yako kwa mapenzi ya Mungu,
So for you to make a good decision, a right decision, it's a good thing to pray and fast.
ili ufanye maamuzi mazuri, maamuzi yaliyo sahihi. Ni kitu kizuri kufunga na kuomba.
Decision without prayer,
Maamuzi bila maombi utafanya maamuzi mabaya.
you'll make a wrong decision. And a decision is a platform of choice.
Maamuzi ni ile hali ya kuchagua.
The moment you make a decision, a wrong decision, you make wrong choices.
Unapofanya maamuzi mabaya, unafanya uchaguzi mbaya.
Yes. Because if you choose before you decide,
Sababu ukichagua kabla hujaamua,
you also choose wrong.
unachagua mbaya.
So before you choose, decide.
Kabla hujachagua, amua.
Before you decide, fast and pray and read the Bible.
Kabla hujaamua, funga na uombe na usome Biblia.
It is the mind of God.
Ni mapenzi ya Mungu.
Why are you fasting?
Mbona unafunga?
To hear the voice of God.
Usikize sauti ya Mungu.
Where is the voice of God?
Sauti ya Mungu iko wapi?
His word.
Neno lake.
So when you fast, pray.
Unapofunga, omba.
When you pray, study the word.
Unapoomba, soma neno.
You will hear his voice.
Utasikiza sauti yake.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
Acts 13 verse 2 and 3.
Matendo ya Mitume 13 mstari wa
These guys, they wanted to find a decision.
Watu hao walitaka kupata maamuzi,
And they enter in prayer and fasting.
wakaenda kufunga na kuomba.
So while they were worshiping the Lord, while they were worshiping the Lord
Walipokuwa wakifanyia Bwana ibada, walipokuwa wakifanya ibada na kufunga,
and fasting, the Holy Spirit said to them, set apart for me Barnabas and Saul for the work I have set them for.
Roho Mtakatifu akasema, nitengeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia.
Amen.
Amen.
So this was happened because they were praying and fasting.
Haya yalifanyika kwa sababu walikuwa wanafunga na kuomba.
Now, I want to give you two cautions.
Nataka nikupatie onyo mbili.
Remember that fasting is not eating.
Kumbuka, kufunga sio kula.
Hallelujah.
Amen.
Okay, let me put it right. Fasting is not eating. Eating, eating.
Kufunga sio kula.
Yeah, it's not eating
Sio kula
or drinking
ama kunywa
without a plan.
bila kupanga.
There are different types of fasting.
Kuna aina tofauti ya kufunga.
Some of them demands eating,
Kuna wengine anahitaji ule,
but not anything that you find you can eat.
lakini sio kila kitu ambayo unaweza kula.
It depends what you are eating.
Inalingana na chenye unakula.
Now, fasting is not earning prayers.
Kufunga sio kupata maombi.
God cannot be blackmailed by human effort.
Mungu hawezi danganywa na majaribu ya binadamu.
Try again. God cannot be blackmailed by human effort.
Majaribu ya binadamu haiwezi shawishi Mungu. Mungu hawezi shawishiwa na nguvu za binadamu.
He doesn't hear me. He doesn't hear me.
Akusikizi.
So let me pray and fast
Wacha niombe na nifunge ili anisikize.
so that he can hear me. You are not buying the mind of God.
Haununui Mawazo ya Mungu
by your prayer and fasting.
kwa kuomba kwako na kufunga.
God wants to answer our prayers,
Mungu anataka kujibu maombi yetu,
and he answers our prayers out of grace.
na anajibu maombi yetu kutoka neema.
What fasting do? What fasting do?
Chenye kufunga kinafanya
It just prepare us for the answers of God.
inatuandaa kwa majibu ya Mungu.
So when we fast and God answers, we hear, we obey, and we follow without struggle.
Ili tunapofunga na Mungu anajibu, tunasikiza, tunatii na tunafuata bila kung'ang'ana.
Caution number 2.
Onyo la pili,
Fasting only.
kufunga pekee.
Fast only if your health allows you to fast.
Funga tu kama Mungu amekuruhusu kufunga, kama afya amekuruhusu kufunga.
Some of you, you can do partial fasting.
Wengine wanaweza funga ile ya nusu nusu
Yeah, you can do it by faith.
kwa imani,
And God will still honor that.
na Mungu bado ataheshimu.
This is a church fasting.
Hii ni kufunga ya kanisa.
Not everybody is supposed to be dry from morning to evening, to morning to evening.
Sio kila mtu anafaa aende ile ya kukauka kutoka asubuhi mpaka jioni.
Everybody should go according to your own level.
Kila mtu anaenda kulingana na kiwango chake.
If you have a medical condition,
Kama una shida ya kiafya,
consult your doctor before you can start.
ongea na daktari wako kabla hujaanza.
Tell your doctor what you want to do.
Mwambie daktari wako chenye unataka kufanya.
He should look at you very well before allow you to fast.
Atakuangalia vizuri kabla hajakuruhusu ufunge.
Fasting exposes people in the realm of the spirit.
Kufunga inakuweka kwenye anga ya kiroho.
And in the realm of the spirit, we have many different entities, not only God.
Kwenye anga ya kiroho kuna mambo mengi sana. Sio Mungu pekee.
You need to understand that your health is very important
Lazima uelewe hiyo. Afya yako ni muhimu,
because it is your body that gives guarantee to your spirit to operate here legally.
kwa sababu ni mwili yako inaruhusu roho yako kufanya hapa.
So take care of your body very well.
Ifanyie kazi mwili yako vizuri.
Are we together?
Tuko pamoja?
Can you hear me well?
Na nisikiza vizuri kweli?
Are you sure?
Una uhakika?
All right. Now,
Sasa
I want us to start prayer
nataka tuanze kuomba.
without such a very little introduction. It will help you to guide you. I want us to be in prayer.
Baada ya mafunzo hayo kidogo itatusaidia kutuongoza. Nataka tuingie kwa maombi.
As we are fasting, we must be breaking together.
Tunapofunga tutafungua pamoja.
Those of you that are fasting home, anywhere you go, at
Wale wanaofunga nyumbani, popote wanapoenda,
the evening you come here, we break together because this is a church fasting.
jioni mnakuja hapa tunafungua pamoja, kwa sababu hii ni kifungo ya kanisa.
So everybody must be together with us.
Sasa kila mmoja lazima kuwe pamoja nasi.
So we are going to pray different types of prayer.
Tunaenda kuomba maombi tofauti,
And I will allow you to start preparing yourself.
na nitawaacha mwanze kujiandaa.
We have a very short time remaining, I think.
Tuko na muda mfupi umebaki,
It's around less than one hour,
chini ya saa moja.
because we're supposed to finish by 7.
Inastahili tumalize saa 1.
Right now it's 6, I think 16 minutes past 6.
Saa hizi dakika 16 baada ya saa 12.
So we need to use that time very well.
Tunahitaji kutumia muda huo vizuri.
If you are breastfeeding,
Kama unanyonyesha,
be very careful how you fast. You can fast partially.
kwa mwangalishi jinsi ambavyo unafunga, kula kitu.
Eat something. Those of you that are fasting dry,
Wale wanaofunga ile iliyokauka,
you have to be very careful where you go.
lazima kuwa mwangalifu penye unaenda.
And when you are fasting, limit some things, activities.
Na unapofunga, achilia mambo mengine.
Reduce some other things.
Punguza mambo mengine.
Reduce relationship.
Punguza uhusiano.
Reduce communication.
Punguza maongezo, mazungumzo.
Avoid some other places for you to care your spiritual dimension
Wacha mahali pengine ili ulinde ile uwepo wako wa kiroho, ili uweze kupata faida.
so that you can benefit. Amen.
Amina.
So that you can benefit.
Ili ufaidike.
Otherwise, if you just connect, hey, I'm fasting, but you are everything you are doing, you start, you continue doing, It's not okay.
Unaposema unafunga na unafanya kila kitu,
Try to avoid something, delete some things, reduce some communication, avoid going to some places.
jaribu kuacha mambo mengine. Punguza mahusiano, mazungumzo mengine. Usiende mahali kwingine.
And by God's grace, if tomorrow I'll be here,
Na kwa neema ya Mungu kama nitakuwa hapa kesho, sijui kama nitakuwa hapa sababu niko na majukumu mengi.
I don't know if I'll be here because I have a lot of responsibility on my shoulder. But if I'll be here, I will also tell you some things
Na kama nitakuwa hapa, nitakuambia mambo mengine ambayo ni muhimu.
which are very important. Amen.
Amen.
Which are very, very important.
Ambayo ni muhimu.
Then after you pray, I will lead you.
After kuomba nitakuongoza.
Even when I'm not here, I will be leading you in the spirit.
Hata kama siko hapa nitaongoza kwa kiroho.
Anyone that stands here
Kila mmoja ambaye atasimama hapa awaongoze,
and lead you people, my spirit will be backing the person.
roho yangu itakuwa inamfunika mtu huyo.
Yes. Yes, it will be working like that.
Kweli itakuwa inatendeka hivyo.
Do you know that?
Unajua hivyo?
Yeah, my spirit will be backing you.
Roho yangu itakuwa inamfunika.
That is very, very important.
Hiyo ni muhimu sana.
If you do anything in the house of God, make sure that the altar,
Kama unafanya kitu kwenye nyumba ya Mungu, hakikisha
make sure that that altar is backing up your point.
ya kwamba madhabahu hayo yanakusaidia.
It will benefit you a lot.
Itakusaidia sana.
It will help you big.
Itakusaidia pakubwa.
Amen.
Amen.
I say amen.
Amina.
I say amen.
Nasema amina.
Hallelujah.
Hallelujah.
Are you sure?
Mko na uhakika?
Now, prepare yourself for prayer.
Sasa jiandae kwa maombi.
I will need us to pray seriously.
Itatuongoza kwa maombi kabisa.
Very, very important.
Ni muhimu sana.
So I want us to set some objectives of prayer.
Nataka tuweke chini sababu zingine za kuomba.
Prayer and fasting is a spiritual renewal.
Kuomba na kufunga kama kufuliwa upya wa kiroho
It will give us guidance in leading us
itatupa mwongozo na kutuongoza
for the resolution of the different problems in life.
ili shida nyingi za maisha zikaishe.
It will release a special grace of God
Itaachilia neema maalum ya Mungu
to handle in the time of difficulties.
ichukue wakati wa mazito ama magumu.
So you need to ask the Holy Spirit to clarify
Unahitaji kumuuliza Roho Mtakatifu akuelezee, akuongoze.
and lead you. Amen.
Amen.
Make a commitment
Fanya uamuzi wa maombi hii,
for this prayer. Make what? Commitment for this prayer.
wa maombi haya.
Prepare yourself spiritually very well.
Jiandae kiroho vizuri sana.
Let me give you guidance on how to prepare, because this is the first day.
Wacha nikupe mwelekeo ya kujiandaa kwa sababu hii ndio siku ya kwanza.
Ask God
Omba Mungu, uliza Mungu
to reveal to you if you have any sin
akufunulie kama una dhambi fulani katika maisha yako.
in your life. If you have a paper, write down
Kama una karatasi andika chini
the sins that you think you have committed.
dhambi ambazo unafikiria umetenda,
Because a prayer, when you have sin in your life, it will not be answered.
sababu maombi kama una dhambi katika maisha yako hayatajibiwa.
And fasting does not stop us to sin.
Na kufunga haifanyi tuache kutenda dhambi.
So don't think that when you have sinned and you fast, sin will go.
Usidhani ya kwamba ukitenda dhambi alafu unafunga dhambi itaenda.
No.
Hapana.
Are we together? I just want us to use this time in a very special way that God, after the prayer and fasting, everybody will see something.
Tuko pamoja. Nataka tutumie wakati huu vizuri ya kwamba baada ya kuomba na kufunga kila mtu ataona kitu.
And I will show you
Na nitaonyesha
the positive answers that will come to you
majibu ambayo yatakuja kwako baada ya maombi haya.
after this prayer. Yes, I will show you. So prepare yourself.
Nitaonyesha.
So let me just guide you in the preparation, because we want to pray.
Jiandae. Wacha niwaongoze. Wacha niwape mwelekeo kwa sababu nataka kuomba.
Remind yourself if there is any sin.
Jikumbushe kama kuna dhambi yoyote.
Now, a sin is anything that has been done in the mind, in the spirit, in the soul, in the body.
Dhambi ni chochote ambacho umefanya kwenye akili, kwenye mwili, ambayo ni kinyume na mapenzi ya Mungu.
That which is against the will of God. For example, you have a wrong relationship with somebody.
Kwa mfano, na mahusiano mabaya na mtu,
You have committed sin. You need to release a person before you pray.
umetenda dhambi. Inastahili umwachilie mtu kabla hujaomba.
Are we together? Okay, I'll finish that.
Tuko pamoja? Amaliza hiyo.
So confess your sins.
Tubu dhambi zako,
Because you are already born again. You don't need to repent your sins. You need to confess.
kwa sababu umeshaokoka, inastahili utubu dhambi zako.
Can I show you how to confess?
Wacha naweza waonyesha jinsi ya kutubu.
Let me show you how to confess.
Wacha nikuonyeshe jinsi ya kutubu.
No, put it right. You know I'm teaching. Confess. Kuungama.
Wacha niwaonyeshe jinsi ya kuungama dhambi.
Yeah. You don't need to repent if you are already born again.
Hauhitaji kutubu kama umeshaokoka.
You don't need to repent.
Hauhitaji kutubu.
You need to confess.
Unahitaji kuungama.
You see, the Bible says, he that hide his sin,
Biblia inasema yeye anayeficha dhambi zake hatafanikiwa.
he will not prosper. But he that confess and forsake, he will find favor.
Ule ambaye anayeungama dhambi na kuacha atapata kibali.
So, repenting
Kutubu,
is you are going this way
unaenda njia hii,
and you realize it's not good.
unagundua sio njia sawa,
And you change your heart 100%. You start going this way.
unabadilika 100% unachukua njia nyingine.
It's a change of mind,
Ni mabadiliko ya kiakili,
change of the heart.
mabadiliko ya kimoyo
Totally, you are converted.
kabisa, umebadilishwa, umetubu.
You have repented. But while now you are walking towards Christ, the will of God,
Na kama unatembea kuenda kwa Mungu, kwa Kristo, kwa sababu wewe ni binadamu,
because you are a human being, you are still weak. You are still weak.
bado na udhaifu,
You may commit sin.
unaweza tenda dhambi,
You may err into different things.
unaweza anguka kwenye dhambi tofauti.
You don't need to repent.
Hauhitaji kutubu.
If you fall here, you don't repent.
Ukianguka hapa utubu,
Because if you are going to repent, it means you will turn this way again.
kwa sababu ukienda kutubu inamaanisha unaenda kubadilisha njia tena.
Remember, repentance is turning by turn.
Kumbuka, kutubu ni kubadilisha 100%.
What you need now is to confess.
Chenye unahitaji sasa ni kuungama dhambi.
That's why the Bible says, confess your sins one to another.
Ndio maana Biblia inasema ungama dhambi zako mmoja na mwingine,
In the book of James.
katika kitabu cha Yakobo.
Now, to confess is not easy.
Kuungama dhambi sio rahisi.
To repent is easy.
Kutubu ni rahisi.
From today, I am stopping to go this way.
Kuanzia leo naacha kwenda njia hii, naenda njia hii fulani.
I am going this way. You have repented.
Umetubu.
But confession, I am the one that pregnanted so and so.
La kuwa ngoma ni mimi niliyemtia mimba yule na huyu
Sir, and the Bible says you must talk before God and before man.
Bwana. Na Biblia inasema inastahili uongee mbele ya Mungu na mbele ya binadamu.
Confession
Kuangama dhambi
is directed to man, not to God.
ni inamwelekea binadamu na sio Mungu.
That's why the Bible says confess your sins to one another.
Ndio maana Biblia inasema ungama dhambi mmoja na mwingine.
And after confessing your sins to one another, pray so that God can heal you.
Na baada ya kuungama dhambi, omba ya kwamba Mungu akuponye.
It's not easy. That's why many Christians, they don't make it in life.
Sio rahisi. Ndio maana Wakristo wengi hawafanikiwi katika maisha,
Because confession is not easy.
kwa sababu kuungama dhambi sio rahisi.
Shame will accompany them when they mention what they are doing.
Aibu itawajaza kama wametaja walichokifanya.
And confession is public.
Kuangama ni mbele ya watu, sio kisiri.
It's not secret. That's why you see, if you want to heal people in the church,
Ndio maana ukitaka kuponya watu kanisani,
let us avoid this issue that, sir, I want to see you, me alone.
tuache mambo ya ati Bwana nataka kuona mimi peke yangu.
People should come in the church and stand here and begin to talk whatever they want to talk so that the man of God can help them.
Watu inastahili waje kanisani na wasimame hapa wazungumze wanayotaka kuzungumza, ili kila mtu asikize.
The issues of seeing a man of God in the secret places alone,
Mambo ya kumwona mtumishi wa Mungu kisirisiri hawezi kusaidia.
it cannot help you. There is not anything that is secret that will ever help you.
Hakuna kitu ambacho ni cha siri ambayo itakusaidia.
Born again people are in public.
Wale ambao wameokoka ni watu wa mbele za watu.
They are in public.
Yes.
You repent in public, you confess in public.
Unatubu mbele ya watu.
I am the one that was stealing that. But when you are free,
Kama uko huru ni rahisi kuangama,
it's very easy to confess. But when you are in bondage, you hide it.
lakini kama uko kwenye mfungo unaficha.
So you see the money that was disappearing.
Unaona ile pesa ambayo ilikuwa ikipotea,
I'm the one that normally take that big envelope.
ni mimi nimekuwa nikichukua ile envelope kubwa, bahasha kubwa.
And you are a deacon in the church. You are a deacon in the church.
Na wewe ni kuhani katika kanisa,
So you have to confess before the church.
lazima uungame dhambi mbele za kanisa.
You see?
Unaona?
Confession may cause demotion.
Kuungama inaweza fanya urudishwe chini,
People will look at you differently.
watu watakuona tofauti.
So you are the one that was bringing this problem.
Sasa ni wewe ulikuwa ukileta shida hii,
So people will be surprised.
watu watashangaa.
But you know what you have done?
Na unajua chenye umefanya,
You have healed yourself before God.
umejiponya mbele za Mungu.
The Bible says, the Lord surely will not despise a heart, a broken heart.
Biblia inasema Mungu hata dharau moyo uliovunjika.
If you break your heart and humble yourself, and this is one of the reasons why David was honored by God.
Ukivunja moyo na unyenyekee. Sababu moja kwamba Daudi aliheshimiwa na Mungu kwa sababu alikuwa haraka sana kuvunja moyo wake.
He was very quick in the heart to break. God will not despise it. People will despise you when you reveal what you are doing.
Mungu hawezi dharau. Watu watakudharau kama umesema chenye umetenda.
So confession is needed.
Kuangama dhambi inahitajika.
If you are here, you are talking against one another, you have to tell the person, sorry, I've been thinking how you can die.
Kama uko hapa na umekuwa umeongea kinyume na mtu, mwambie pole, nilikuwa nimefikiria jinsi ya wewe kufa.
But I'm sorry that I'm now delivered.
Pole kwa sababu sasa nimekombolewa.
Do you know that that person will look at you and say, okay, so this one has been thinking that I should die.
Unajua huyu jamaa atakuangalia anasema, oh, kweli. Sasa huyu amekuwa akifikiria nife.
And from that day, the approach and the way the person will look at you,
Na kuanzia hiyo siku jinsi ambavyo atakuangalia itabadilika.
it will change. Na hapo ndio tunasema liwalo na liwe, mapenzi yako Baba yatimizwe.
Amen.
Another thing, after you confess,
Kitu kingine, baada ya kuangama dhambi,
seek forgiveness from all the people
omba msamaha kutoka kwa watu wote ambao umewakosea
that you have offended and forgive all of them.
na kuwasamea wote.
This is according to Mark 11 verse 25.
Ni kutokana na Marko 11 mstari wa 25.
Luke 11 verse 4.
Luka 11 mstari wa 4.
Luke 17 verse 34.
Luka 17 mstari wa 34.
You see, the confession I gave you, the scripture, John, first letter of John chapter 1 verse 9.
Unaona ile kuangama amepatia barua ya kwanza ya Yohana 1:9
Verse 9, he leads us to confession.
inatuongoza kwa kuungama dhambi.
Even the book of James.
Hata kitabu ya Yakobo.
Okay? If you do that,
Unapofanya hivyo,
make a relationship with the Holy Spirit
tengeneza uhusiano na Roho Mtakatifu akuongoze.
to lead you. Humble yourself. Allow God to lead you by the Spirit.
Nyenyekea na uache Mungu akuongoze kwa Roho wake.
Ask God to fill you with His Spirit.
Omba Mungu akujaze na Roho wake
According to His command in Ephesians chapter 5, verse 18.
kulingana na amri yake ya Waefeso 5:18.
It's a promise.
Ni ahadi.
Surrender your life fully to Jesus.
Achilia maisha yako yote kwa Kristo.
Let the Lord become your master.
Acha Bwana akuwe Bwana wako.
Meditate the attributes of God
Fikiria kwa ndani sana
and His love,
mapenzi ya Mungu.
power, wisdom, full faithfulness, grace, compassionate.
Nguvu, hekima, neema, huruma.
All those are the attributes of God.
Hayo yote ni mambo ya Mungu.
So begin your time in prayer and fasting
Anza wakati wako na kufunga na kuomba
with a pure heart.
na moyo ulio sawa. Ulio
Draw to God. Hebrews 11 verse 6, by faith.
songa karibu na Mungu. Ibrania 11:6 kwa imani.
Amen.
Amen.
Let's stand up and be in prayer because the time is short.
Tusimame na tuombe kwa sababu wakati ni mfupi.